Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki inayokujia kila asubuhi ili kuhakikisha siku yako inaanza na mwangaza, sio tu wa jua, bali wa fikra na akili pia. Kati ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia kwenye maisha kufanikiwa na kuwa mtu wa tofauti ni pale ambapo utaweza kuwa mtu wa kuenenda na kusimamia maneno ya kinywa chako. Namaanisha pale ambapo maneno yako ya kinywa chako yatakapoendana na matendo yako. Bahati mbaya, wengi wetu na wengi ambao tunawaona katika maisha yetu siku ya leo, maneno ya kinywa ya vinywa vyao wanayoyaongea, wanayoyakiri, wanayoahidi, wanayosema yanaenda kinyume kabisa na matendo yao. Waingereza wanasema you preach wine and you drink water, or you drink water and you preach wine, or you preach water and you drink wine. Yaani unachosema kinywani kwako sicho unachokiishi. Bahati mbaya sisi Waafrika wengi hatuna sana commitment kwenye maneno yetu na kuishi kwetu. Tunaona kama vile hakuna haja ya disconnection. Kwa hiyo unaweza ukaahidi tu kitu kwa kinywa ili watu wakusikie, lakini moyoni mwako unajua kabisa ya kwamba hautofanya. Unajua kabisa ya kwamba hautotenda. Unaweza ukasema nitahudhuria, nitakuja, lakini unajua kabisa hutokuja. Unaweza ukasema nitachanga, unajua kabisa hautochanga. Unaweza kusema kabisa na amount, na unajua kabisa hautotoa. Unaweza kusema nitawahi saa 2, na unajua kabisa hutokuja. Sio tu utachelewa, hata kuja unaweza usije. Kuna urahisi mkubwa sana wa kusema wakati kutenda ni ngumu. Naomba nikwambie, kama unataka maisha yako yaendelee kugusa watu wengine na tuendelee kukuamini na uendelee kuwa mtu wa thamani, jifunze kuweka commitment, weka gundi katika matendo yako na maneno yako. Unachokisema kiwe unachokifanya, na unachokifanya kiwe unachokisema. Kama wewe unasema, unaahidi utawahi, utatoa kitu, utahudhuria, basi useme. Na kama kunatokea mabadiliko au unajua hutoweza, usitamani kuwafurahisha watu alafu uharibu thamani yako. Sema ukweli. Mwambie mtu, nashukuru kwa kunishirikisha kwenye kadi yako ya mchango, lakini kwa majukumu nilionayo miezi hii kadhaa hapa mbele nitashindwa kukuchangia. Acha kuwapa watu matumaini ya kukutegemea wakati unajua kabisa ya kwamba hauwezi kukeep hilo tumaini. Jifunze kusema hili na kutenda hili. Jifunze kusema lile na kutenda lile, badala ya kusema hili na utende lile, au useme lile utende hili. Kidogo kidogo itamong'onyoa thamani yako na imani watu walionayo katika maisha yako na katika wewe itaporomoka. Jifunze kuwa mtu wa maneno yako. Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni Daily Talk.